Naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga amehimiza wanawake nchini kuchukua fursa katika sekta ya maji, akisisitiza uwezeshaji wa wanawake na wasichana katika nyanja zinazohusiana na bahari. Akizungumza Mombasa wakati wa Siku ya Kimataifa ya Wanawake katika sekta ya maji, alisema serikali imetenga fedha kwa ajili hiyo na kutoa mafunzo kwa wavuvi kuvamia Bahari Kuu.
Kuna kazi ambazo zinastahili kufanyiwa na wanaume, lakini the Women in Maritime kuonyesha kwamba wanawake wanaweza wakipewa nafasi za kufanya hata bora zaidi, na sio katika zile kazi za kawaida kama walimu na daktari, hadi katika sekta ya ubaharia. Kwa hivyo mimi nawapatia shukrani kina dada zangu hawa kwa kujumuika pamoja. Kumbuka, the Women in Maritime is not just about Kenya Maritime. Kuna wanawake kutoka KPA, kuna wanawake wanatoka Kenya Coast Guard, kuna wanawake ambao ni management katika idara tofauti tofauti katika sekta ya wanahabari. Sasa wanahabari ya ubaharia, kuna wanawake ambao wanapeleka meli, captains wako hapa, wengine ni maengineer wako hapa. Na support ya serikali bila shaka itaipata, kwa sababu kama unavyoona tumewekeza, tumeweka fedha katika mafunzo kuhakikisha kwamba kina dada zaidi wanajihusisha na masuala haya ya ubaharia.
Chidzuga alibainisha umuhimu na usawa wa kijinsia na kuhimiza wanawake kucheza jukumu kubwa katika sekta hiyo. Pia, wataalamu wa kike walijadili hatua zilizopigwa na changamoto wanazokabiliana nazo. Balozi Nancy Karigithu alieleza kuwa shirika la kimataifa la usafiri wa bahari IMO lilianzisha siku hiyo kutambua umuhimu wa wanawake katika sekta ya maji.
Iwapo nafasi ipo na mwanamke anaweza kutekeleza, mpeni mwanamke hiyo nafasi, kwa sababu wazee wahenga wanasema kile ambacho wanaume wanaweza kufanya, mwanamke anaweza kufanya hata zaidi.
IMO, the community, the international community realized that we need to bring more women in the sector because we all know about SDG 5 and the United Nations deliberate intention to deliver as one, and therefore IMO felt the need to create one day special for women because it was realized that the maritime sector was lagging behind in terms of the United Nations Sustainable Development Goal, especially number 3, equality.
Winnie Maina, mwenyekiti wa WOMESA Kenya, alisema chama hicho kina wanachama 178 na lengo lake ni kuongeza usawa wa kijinsia katika sekta ya maji.
WOMESA Kenya is the baby of the WOMESA region, and it was formed in Kenya in 2010. It has 178 members from various industries, private and public, in the country. And we are glad that so far we have been able to walk this walk, and we have the support of both the public and the private sector just to integrate women in the maritime sector, which is our main vision, and to enhance gender inclusivity in the mainstream maritime activities.
Mwanaidi Mohamed, Runinga ya Fix.
FIXTV, we can fix it.